Tanzania Gaudence Lekule ambaye anashikilia rekodi ya kupanda mlima Kilimanjaro na kushuka kwa saa 8 ameweka rekodi nyingine ya kutumia saa 65 kutoka Tanga ambako ni mita 0 kutoka usawa wa bahari hadi kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro huo wenye urefu wa mita 5895 kutoka usawa wa bahari. Lekule mwenye umri wa miaka 37 ambaye ni mwongoza watalii alianza safari ya Agosti 21 mwaka 2023 akikimbia kutoka mkoani Tanga hadi kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro akiwa na ujumbe wa kuihamasisha jamii kutunza mazingira ili kuweza kuinusuru barafu ya mlima huo mrefu kuliko yote barani Afrika. Akizungumza katika lango la Marangu baada ya kushuka kutoka mlimani, Lekule amesema mbali na ujumbe wa kutunza mazingira pia alilenga kuitangaza dunia kuwa mlima Kilimanjaro upo Tanzania. Akizungumza mkuu wa hifadhi ya Kilimanjaro, kamishna msaidizi wa hifadhi Angela Nyaki amesema Lekule ameiheshimisha hifadhi hiyo na kuitangaza vyema kimataifa na kitaifa. Ameongeza kuwa tafiti zinaonyesha kuwa barafu ya mlima Kilimanjaro imepungua kutoka kilomita za mraba 20 iliyokuwepo miaka 1980 hadi kufikia kilomita za mraba 1.07 kwa sasa, na kwamba juhudi za utunzaji wa mazingira zitasaidia kulinda na kuinusuru barafu hiyo. Mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa Alama Online TV. Kwa taarifa nyinginezo endelea kuwa pamoja nasi katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube na Twitter ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi ni Sifari. Tukutane tena wakati mwingine katika habari nyingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.